Eneo la Namanga, mpaka wa Kenya na Tanzania, ambapo magari haya kutoka Tanzania yakiwa yamekwama baada ya kuzuiliwa kuingiza mizigo yao nchini Kenya. Baadhi ya madereva wamezungumzia hali hiyo ambayo wamedai kuwa inawakatisha tamaa.
Nimekuja hapa toka siku ya Jumanne, nimepakia unga nikipeleka Nairobi, lakini toka Jumanne niko hapa mpaka leo sijavuka ngano. Lakini kuna baadhi tena zikaja gari zingine za kampuni hiyo hiyo ambazo tunazo hapa sasa, ambapo madereva wengine wako hapa hapa, gari 14 ambazo zote ziko zimepaki hapo ndani.
Bado hatujapata suluhisho ya jinsi ya kwenda kule, ili hawa TRA nini KRA wa Kenya mpaka washauriane na wenzao si mjini, ije taarifa pale ndio sisi tuweze kuvuka. Kwa hiyo
Document ya agent ameshazichukua amezipeleka ndani, lakini hazijarudi na wala hatujaja kukaguliwa kwenye magari yetu kusema labda KRA wamekuja kukagua kujua tumepakia kitu gani na kinaruhusiwa kuingia au hapana.
Kaimu mkuu wa kituo cha Namanga, mamlaka ya mapato nchini TRA, Mohamed Tukwa, amesema tatizo hilo limekuwa changamoto kubwa kwa wafanyabiashara kwani wanakidhi vigezo vyote.
Sababu wao upande wa nani wanaongea tu lugha ya maneno, hawaongei lugha ya maandishi. Na hata ukiwaomba labda kuna aidha kuna maelekezo yoyote kimaandishi ambayo mmepewa kukataa kuingiza hii, hawasemi chochote. Sasa kwa mfano kama sisi gari zikija hapa, kwa sababu taratibu inakuwa imekamilisha, hatuna obstacle yoyote ya kuzuia kwenda. Kwa sisi tuna facilitate clearance, mzigo unaenda upande wa pili.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, ambaye amefanya ziara kushitukiza mpakani hapo, amewataka madereva hao na wafanyabiashara kuwa watulivu wakati serikali inashughulikia swala hilo.
Zaidi hapo katikati palikuwa pana changamoto ya namna hiyo, lakini pande mbili zilishakaa, na kwa upande wa Tanzania kwa sasa vizuizi karibuni vyote vimeshaondolewa na bidhaa zinazotoka Kenya zikija kwetu wanaziclear zinaendelea. Sasa tunashangaa kuona kwa nini bidhaa za kwetu zinazuiwa kwenda upande wa Kenya, na hasa kuzingatia kwamba masharti yote ya msingi kama wafanyabiashara tayari mmeshayafuata. Tutawasiliana na ngazi zetu za juu zaidi ili maamuzi ya haraka yaweze kufanyika, na mwisho wa siku wafanyabiashara msitumie gharama kubwa zaidi, kwa sababu kikaa siku nyingi mpakani gharama pia zinaongezeka.
Sechelela Kongola.